Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini ya Uislamu, kwa sababu hakuna haja ya kufanya hivyo. Hakuna haja ya kumlazimisha mtu kuingia katika dini ya Uislamu, kwa sababu ni dini ya haki iliyokuwa wazi, kinyume na dini nyinginezo au mila nyinginezo ambazo hazipo katika haki. Utakuta watu wanalazimishwa kuingia katika dini fulani kwa sababu ni batil, na ni dini ambayo haiko wazi, na dini ambayo si ya sawa sawa. Kwa hiyo hawawezi kupata wafuasi isipokuwa kwa kuwalazimisha, imma wakawalazimisha kwa kutumia nguvu na mabavu, au kwa kutumia mbinu, mipango na mikakati, kama vile ambavyo katika zama hizi namna Waislamu wanavyotolewa katika dini yao kwa mbinu na mikakati mbalimbali inayopangwa na makafiri katika kusahilisha madhambi, katika kuhamasisha shirki, ushirikina, uchawi na yale yote ambayo yanapingana na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawatumii mabavu au nguvu kuwatoa watu katika Uislamu kama ilivyokuwa katika nyumati ambazo zimetangulia, lakini hivi sasa makafiri na maadui wa dini ya Uislamu wanatumia mbinu na mikakati na fikra kuwatoa watu katika Uislamu na dini ya sawasawa. Lakini dini yetu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la ikraha fi dini, hakuna kulazimishwa mtu katika dini ya Uislamu. Hakuna mtu kulazimishwa kuingia katika dini ya Uislamu kwa sababu hakuna haja ya hilo, kwa sababu Uislamu ni dini ya haki, ni dini ya sawasawa, ni dini iliyokuwa wazi. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema umebainika uongofu kutokamana na upotevu. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, umebainika uongofu kutokana na upotevu. Uongofu uko wazi na upotevu uko wazi.